Runway tayari imeshakamilika kwa 100%. Njia ya kuruka na kutua ndege imekamilika kwa 100%. Apron hapa, taxiway zimekamilika kwa asilimia takriban 98. Jengo la abiria civil work yote imekamilika. Kumebakia kituo cha umeme na vitu vingine vidogo vidogo ambao tunaamini hivi vitakamilika hivi karibuni. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa na ametupa maelekezo kwamba itapofika 1 April kwa uwanja huu au ndege ziweze kutua usiku kwenye uwanja huu. Sisi tumepokea maelekezo hayo, tunakaa na wataalamu pamoja na mkandarasi kuhakikisha kwamba tunaagiza vifaa vyote ili kuhakikisha kwamba maelekezo tunakamilisha kwa 100%.
Lakini kama tulivyoeleza kwamba umuhimu wa uwanja huu ni utaendelea kuunganisha nchi yetu na mkoa wetu. Na mkoa huu tumesema kwamba ni mkoa ambao kwa hakika unadili sana na kilimo na madini, hasa mpunga au mchele, halafu tuna pamba, halafu tuna mifugo. Na tukasema tutafurahi sana kuona kwamba sasa nyama inayokwenda Dodoma inakwenda Dar es Salaam, tunaenda nyama badala ya kupeleka mifugo.
Muda wa utekelezaji ulikuwa miezi 18, lakini sasa tumeongeza, na tarehe ya kukamilika kiwanja ilikuwa imependekezwa mwaka jana mwezi wa 10, lakini sasa tumepeleka mpaka ana extension mpaka Aprili tarehe 1 mwaka huu. Gharama za mradi ni bilioni 44.8 na gharama za mhandisi elekezi ni milioni 2.8 dola za Kimarekani.
Baada ya kukamilika kwa mradi huu, kiwanja cha ndege Shinyanga kitaweza kuhudumia ndege za dharura na zenye ratiba maalum zenye uwezo wa kubeba abiria kati ya 70 hadi 76, mfano Bombardier Q400. Manufaa mengine yanayotarajiwa baada ya kukamilika kwa mradi huu ni pamoja na kuimarika kwa huduma za usafiri wa anga ndani ya mkoa wa Shinyanga na maeneo ya jirani, kuvutia abiria na mashirika ya ndege kuanzisha safari zao katika kiwanja hiki, kuongezeka kwa fursa za kibiashara, yaani non-aeronautical businesses, na kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi na mapato ya serikali kupitia kodi na tozo mbalimbali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuja hapa na alitua na ndege yake na alitoa maelekezo kwamba huu uwanja uweze kufunguliwa mapema. Na katika maelekezo aliyotoa ni kwamba taa za kuongozea ndege zifungwe mapema iwezekanavyo ili atakapokuja awamu ya pili aweze kutua kwa majira ya usiku. Sisi watendaji kwa maana ya TANROADS, wasimamizi wa uwanja, tulichukua hilo jukumu mara moja na harakati za kuagiza hizo taa za kuongozea ndege zilikuwa zimeanza. Lakini leo tumeshuhudia Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amefika hapa kama sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ambayo yalitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia ametupa tena maelekezo kwamba kabla ya tarehe 1 mwezi wa 4 tuhakikishe hizi taa za kuongozea ndege ziweze kuwekwa. Na sisi tumejipanga mpaka hivi ninavyosema, baadhi ya vifaa vya hiyo taa ambao kimsingi vinaagizwa nje tumeshaweka order, tumemsisitiza mkandarasi alete vifaa mara moja, na kufikia mwezi wa 3 katikati, nafikiri ndugu waandishi wa habari nyewe mtakuwa washahidi, tutawaita tena kuwaonyesha zoezi la usimikaji wa taa za kuongozea ndege. Kwa sisi tuseme kwa niaba ya mtendaji mkuu, hayo maelekezo yote yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pamoja na Mheshimiwa Waziri Mbarawa, waziri wa sekta, tunaenda kuyatekeleza, na kabla ya tarehe ambao wametupangia tutakuwa tumeshafanikisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.